Ya siku 5 katika eneo la Mlima Kenya. Leo anatarajiwa Laikipia na Nyeri. Hebu tuungane naye mwandishi wetu wa habari Apollo Kamau ambaye namuona kwa sasa yuko tisti katika kaunti ya Nyeri. Apollo Kamau, kama unaonipata kwa njia iliyo safi zaidi, hebu tueleze kwa kina kuhusiana na ziara hii na ni kipi ambacho kinatarajiwa, ikikumbukwa kwamba kumekuwa na siasa ambayo inazidi kuenea hasa eneo la Mlima Kenya.
Naam, Kirobi, hayawi hayawi hatimaye huwa na hii leo Rais William Ruto ameanza rasmi ziara yake hapa katika eneo la Mlima Kenya. Asubuhi ya leo amekuwa ama kwa sasa hivi yuko katika shule ya Ng'arashi ambayo iko katika kaunti jirani ya Laikipia, ambapo viongozi tofauti pale wanatoa hotuba zao. Pale ameweza kuzungumzia masuala kadhaa ikiwemo masuala ya miradi na malengo yake katika eneo hili. Baadaye hii leo kutoka Laikipia atakuwa ni kama msafara akienda akizindua miradi ya masoko pale. Vilevile kuna mradi wa nyumba za bei nafuu, na hatimaye atakuwa katika kaunti ya Nyeri hii leo ambapo atakuwa katika shule ya msingi ya Kimbo. Pale anatarajiwa kutoa hati miliki za ardhi na baadaye kumalizia pale. Vilevile kutakuwa na mradi wa stima ambao ataweza kuzindua. Lakini hapa katika kaunti ya Nyeri kwa sasa tunapima joto tusikie wakazi wanasema nini kuhusu ziara ya rais ambayo inang'oa nanga leo. Na hapa niko na mkazi mmoja katika kaunti ya Nyeri, atueleze majina yake na atueleze hisia zake kuhusu hii ziara ya rais Mlimani. Sijui majina yako yapi na hisia zako vipi, hasa ukizingatia vile rais alizungumza jana.
Mi naitwa Joseph. Kulingana na venye rais alizungumza jana, mambo mengi alisema, tuna matarajio labda ingine atatimiza, lakini mingi hajatimiza. Hatuna imani sana na yeye kuna mambo atatimiza, mingi ni ile hatatimiza, lakini tu ako karibu apige raundi zake alafu aende. Asante.
Kabla utoke, tunasikia anaweza fika hapa leo, anaweza fika hapa siku ya Jumamosi. Sijui atakapofika hapa Nyeri mjini, ungetaka kusikia akiwaambia nyinyi vipi?
Si hatuna tutarajia tuambie mambo mingi tu, ile mambo iko tayari hajatimiza, sasa atatueleza gani ingine? Mambo mingi, maendeleo imekwama, viwanja zimekwama, hatuna imani kabisa, hakuna kitu atatenda, ataongea tu aende. Asante.
Kuna zile hisia ambazo zimekuwa ama matamshi ambayo yamekuwa yakitolewa na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kuhusu rais, hasa hapo jana akisema asikuje kuzindua miradi ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta, akuje ongee ukweli. Sijui hadhi ya Rigathi hapa Mlimani iko vipi?
Rigathi bado tunamuamini, lakini kuna kaukweli kidogo tu alisema, kwa sababu rais nilisikia akisema atafungua soko ya Karatina na hiyo soko tayari ishafunguliwa na Uhuru 2018. Sasa wakati mwingine tunamuamini Rigathi kidogo.
Hapo Kirobi, ni maoni tu ya baadhi ya wakazi wa hapa Nyeri. Kumbuka kwamba kidogo tu tukiguzia kuhusu mahojiano ya rais na vyombo vya habari hapo jana, ni kwamba ilikuwa tu ni kuandaa ile, kwa kimombo wanasema ni ground, ndio wakati ataanza ziara yake. Joto la kisiasa lisikue juu sana, ama alikuwa anapunguza joto la kisiasa, manake swala kuu ambalo limekuwa likikita mizizi ama limekita mizizi hapa Mlimani ni kuhusu kubanduliwa mamlakani kwake Gachagua. Na kwa wakazi wa eneo la Mlima Kenya wanasema suala hili ni usaliti. Pale tuliweza kusikia akisema kuwa yeye hakuhusika vyovyote vile na kubanduliwa kwake, na vilevile akafichua mengi, akasema kwamba alikuwa anaitishwa shilingi bilioni 10 au ahudumu mhula mmoja. Sasa hayo ilikuwa tu ni kutuliza joto kwa rais, na vilevile akaweza pia kuweka ajenda yake ya mlima na kusema kwamba hajasahau eneo la Mlima Kenya. Pengine kidogo tu hapa nizungumze na mwanabodaboda hapa, namuona hapa ametulia. Ndugu, karibu zungumza na sisi.
Hataki kuzungumza. Wengi hapa pia tunaambiwa kwamba wanaogopa kutoa maoni hapa katika mji wa Nyeri, wanaogopa kutoa maoni manake wanasema kuna wale ambao wanapigiwa simu, wanaonywa, wanaambiwa yale maneno ulikuwa unasema kwa televisheni hayatufurahishi. Kwa hivyo baadhi ya wakazi hapa ambao tumeweza kuzungumza nao kando na kamera, wanatuambia kwamba wanaogopa kutoa maoni, hasa wakati huu rais anafanya ziara yake hapa Mlimani. Kumbuka kwamba baada ya Laikipia na Nyeri hii leo ataweza kuzuru maeneo ya Meru, Kirinyaga hapo kesho, na vilevile kuna miradi kadhaa ambayo imepangwa kwa rais, na miradi mingi ni kuhusu mradi wa nyumba za bei nafuu, kuna masoko, kuna miradi ya stima, maji, vilevile pia kuna miradi mingine kama uwanja, miradi ya maji. Kwa hivyo kwa leo ambalo wengi wanasubiri kuona, kama vile tumeona pale katika shule ya Ngarashi, ni vile rais atapokelewa. Na pale pia kulikuwa na suala la mbolea. Wakati gavana wa Laikipia alikuwa anazungumza pale, tulisikia tetesi pale kwa wakazi wakisema kwamba mbolea haijafika mashinani, na yeye akawaambia kwamba ni suala ambalo analichunga na atahakikisha kwamba mbolea imeweza kuwafikia. Kwa hivyo msafara wa rais bado uko ziarani akipima joto. Kuna mahali ambapo hasa maeneo ya mjini pale Laikipia, kama akiweza kufika katika mji wa Naro Moru, wengi wanasubiri kuona kama atapokelewa vipi, manake wananchi wanahisia tofauti hapa, lakini wakazi pia wanasema kwamba kama vile tumeweza kusikia kwa mkazi mmoja ambaye nimeweza kuzungumza naye, anasema kwamba wao ni kutazama tu. Na kumbuka kwamba kabla ya rais kutua hapa siku ya jana, kulikuwa na zile pingamizi kutoka kwa aliyekuwa naibu wake akiwaambia ama akifanya madai, akitoa madai kuwa pesa imemwagwa, akiambia wakazi wa mlima kwamba nyinyi chukueni pesa musikilize, akisema kuwa yale ambayo yatasemwa hapa ni uongo kulingana na madai yake ambavyo aliweza kusema. Kwa hivyo hapa watu wametulia tu, hakuna dalili za vurugu, lakini tunatarajia katika mikutano ambayo imepangwa tuone hali itakuwa vipi. Na katika msafara wa leo hasa pale kaunti ya Laikipia, rais ameandamana na viongozi kutoka naibu rais Kithure Kindiki, wabunge katika kaunti ya Laikipia ambao wanaandamana na rais. Nakumbuka kwamba hii ni ziara sio tu kwa rais bali tu na Profesa Kindiki kupima joto katika hii ziara, siasa itakuwa namna gani? Manake hii ziara itakuwa na athari zake kusonga mbele, hasa za kisiasa. Kumbuka kwamba kwa mara ya kwanza kutokana na uteuzi ambao ulifanyika pale kaunti ya Embu, kutakuwa na uchaguzi mdogo ambao pia ni wa kupima joto la kisiasa linaelekea wapi kufikia mwaka wa 2027. Kwa hivyo pale pia itakuwa nafasi kwa naibu rais Kithure Kindiki kuweza kujipima nguvu kando na ile kifua ama kando na siasa za aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ambaye anasema Mlima Kenya ni eneo ngome, ni ngome yake ya kisiasa. Kwa hivyo huu ni wakati wa naibu rais Kithure Kindiki kuweza kujizatiti kisiasa, aonekane pia yeye ako na usemi. Kwako Kirobi.
Naam, asante sana Apollo Kamau ukiwa katika kaunti ya Nyeri kwa kutupasha kwa kina zaidi kuhusiana na msafara huo na mikutano ya siasa ambayo Rais William Ruto atakuwa anafanya siku ya leo. Tutakuwa tunarejea kwake Apollo Kamau mwendo wa baadaye wakati ambapo ziara hiyo itakuwa imeng'oa nanga, lakini kwa sasa mtazamaji, wacha tuvuke hadi katika kaunti zingine. Kwingineko ni kwamba mwakilishi wa kike katika kaunti ya Vihiga Daktari Beatrice Adagala amemsuta aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kwa madai kuwa Gachagua amegeuka mpinzani wa baadhi ya mipango ya serikali ambayo alipendekeza mwenyewe alipokuwa ofisini. Adagala ambaye amezungumza katika mkutano na